One thing ambacho unatakiwa you have to make sure in your life na maintain ni kuwa na consistency na series yoyote ambayo unaanza kusikiliza ya kiroho, kwa sababu hakuna kitu cha kiroho ambacho utasikiliza kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako una consistency. Yaani usiwe na tabia kama mafua ya kuku. Mafua ya kuku yanampata kuku sasa hivi, na kuku akijisahau tena anarudi kule kule kwenye location yenye landa ambayo ina nini? Ina vumbi, anapata nini? If you want to go far, make sure una consistency. Kama ni kitu cha kiroho umekisikiliza ukaona kuna challenge somewhere, kuna changamoto kupitia hiyo kitu, make sure you sit down, make sure you listening, unarudia mara kwa mara, make sure unakifuatilia, make sure unaomba until you see an answer. Mwambie hakikisha unafuatilia kitu mpaka unapata majibu. Hallelujah. Kwa sababu anything, chochote ambacho unataka uone matokeo nacho, lazima kiwe kina backup ya neno la Mungu. Ni uganga, hata waganga wenyewe ukienda wana vitabu. Lazima wawe na mahali ambako wana reference. One day nilikuwa nafundisha hapa on how God can elevate things, namna gani Mungu anaweza kuachilia kibali na vitu vikarudishwa nini? Nyuma. And then mmoja wetu, ngoja nimpe mic atupe hii testimony, atupe hii scenario. Alafu na mimi from there we can start our teaching today. Bwana Yesu asifiwe. Mole, naomba utupe testimony yako ile. Kwa kuwa umeshaenda umerudi, you are safe. Sikuruhusu uongee kabla hujaenda kwa sababu ya kiintelijensia za kiroho. Hapo unaweza ukazungumza kabla hujaenda ukaishia uwanja wa taifa wapi? Uwanja wa ndege wa One day nilikuwa naongea naye na nikamwambia kila nikikuangalia naona kabisa your future, baraka zako ni kufanya kazi katika level ya kimataifa. Si ndio Bwana More?
Ndio baba.
Sasa nataka tuwe testimony moja. Tunajua Mungu amekufanyia vitu vingi. Ile ya out from nowhere, haukuwa kwenye list, out from nowhere, kwanza kuwa kwenye list, out from nowhere ukawekwa, out from nowhere ukapewa siku zimeenda na ukafanya application ya visa, kila kitu kikawa hakijaenda sawa, ukarudia tena and then nikatamka neno and then ukapata visa na umeenda na mrudi salama. Naomba tupe testimony ya safari.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, kama alivyosema baba ni mengi, lakini nianze hapo aliposema. Kuna kazi nilikuwa nafanya ambayo nilipewa. Sio kwamba nipo ndani ya hilo eneo la kufanyia kazi, lakini walinipa kama consultants. Kwa hiyo nikafanya ile kazi ndani ya muda mfupi, wale ambao walikuwa wanafanya kazi wako nje ya nchi. Kwa hiyo wakasema huyu ambaye amewafanyia hii kazi this time, I think we need him. Anatakiwa aje huku. Na jinsi nilivyopata ile kazi, ile tu ya consultants, ni kwamba sikuwepo. Kuna mtu alitakiwa kufanya mwenye qualification kama mimi. From nowhere ni kazi nzuri, lakini from nowhere yule mtu akawa hapatikani. Anaulizwa why, na wewe ndio ulipendekeza kwamba tunafanya hii kazi, yani hapatikani kabisa. Sasa mimi Roho wa Mungu akawa ananishuhudia tu kwamba why me, labda Mungu aliwaondoa tu watu ili mimi nipate hiyo nafasi ya kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo akawa hapatikani kabisa, na of course yeye ndo alidesign kuanzia mwanzo namna ya kuifanya, akapotea. Alikuja kutokea baadaye. Kwa mimi nilivyochukua nafasi nikaanza kufanya, nikafanya, nikaona kibali na neema. Wakati huo tuko kwenye maombi ya kibali na neema, lakini kwa namna ya kipekee hata wale watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi, wengine wanasema wewe una neema sana, wewe una kibali. Na mimi nilikuwa namwambia Mungu, sitaki niseme nina neema. Nataka watu waseme. Kwa hiyo wakawa wanasema una kibali, una neema. Kwa hiyo vitu vikawa vina move namna ambavyo nilikuwa na perform ile kazi ilikuwa ni ya mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu jinsi ambavyo ilikuwa inaenda. Kwa at the end of the time wakaniambia unatakiwa kwenda Marekani. Kwa kweli sikuwa najua kama kuna siku nitaenda Marekani huu mwaka au sijawahi kwenda kwa kifupi. Kwa hiyo nilishangaa. Niambia you have to go. Na muda ambao nimeambiwa kwenda ni kama wiki mbili na nusu, wiki tatu. Kwa kawaida kupata visa ya kwenda Marekani ndani ya huo muda ni ngumu sana. Kwa hata wale ambao niko nao wanafanya kazi wanasema well, una hii nafasi ya kwenda, lakini kutokana na mazingira yalivyo ni ngumu sana kufanikiwa. Nikamwambia hilo liacheni. Mimi najua kama hiyo nafasi ipo, mimi najua siri kwamba lazima nitaenda, kwa sababu ninajua kuna Mungu ambao lazima atapitisha na ameamua kwamba hili jambo litatokea. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi, wale ambao wametangulia kwanza, waliotangulia kuomba visa miezi minne mitatu iliyopita, appointments zao zilikuwa mbele sana. Ilivyokuja ya kwangu ikawa mbele, yani ni December. Na tunachokiongelea hapa ni International Convention ambayo iko Texas. Kwa hiyo huko ni mwezi wa 9. Kwa hiyo kama ni appointment na kwenda kwenye interview ni ndani ya mpaka tarehe 20 mwezi wa 9. Na tunaongea tayari tuko mwezi wa 9.
Kwa hiyo ulipofanya application maombi ya visa ulipewa ya Disemba mwezi wa 12 na conference ni mwezi wa 9.
Yes, December. Yes. Ni mwezi wa 9, mwezi wa 9. Yes. Nilivyoona hivyo sasa nikasema hapa ni pagumu, lakini najua Mungu ana neno. Nilishaambiwa neno. Nikawa nakumbuka na nilikuwa nikutana na baba namwambia baba, namkumbusha kabisa. Uliniambia habari ya international. Kwa hiyo every day tunakutana, ananiambia it is there. So nilivyoona hicho kitu nikaona no, hiki haya ni mambo madogo sana, itapita. Nikarudi kwa baba nikamwambia kuna hiki kimetokea, lakini appointment iko mwezi wa 12. Na nimejaribu kama wiki nzima kuangalia namna ya kunani, ni ngumu kwa sababu imejaa sana. Akaniambia it is done. Nilipokuja tu akaniambia, akanishika na passport akaniambia it is done. Nikamwambia sawa, lakini naomba nije kesho. Nije kesho uniombee zaidi. Akaniambia it is done mwanangu. Nikamwambia no, I'll come tomorrow. Nilivyoenda, nilivyorudi nyumbani, asubuhi yake naingia nafanya rescheduling. Ikarudi exactly kutoka kule ilipokuwa mpaka tarehe 17 ambayo ni chini ya muda wa siku ya kwenda kwenye interview. Kwa hiyo ile siku nakuja nimwambie baba, nakuja uniombee, kwa sababu alivyoniambia it is done nilikuwa kama sijaamini hivi. Nilikuja kumpa ushuhuda. Kwa hiyo nilimkuta nikamwambia baba, sija uniombee, nilikuja kukupa ushuhuda kwamba as you said it is done. It was really done the same day yesterday night. Kwa hiyo
Bwana Yesu asifiwe.
yes.
Kwa hiyo Moreli akasafiri. Alipotoka tu airport, ana siku anarudi, hata nyumbani kwake hakukanyaga. Akaja kushinda kanisani siku nzima. Sijaiona imani ya namna hii. Kwa hiyo akaenda, waligharimikia kila kitu, akaenda na akaniambia, akalead ile conference. Akafanya very good presentation. Bwana Yesu asifiwe. My concern kwenye hii testimony yake, kwa nini sikumpa access ya aitoe testimony kabla hajaenda na kurudi? Wewe kazini kwako hawakusikilizi, basi angalau hata kanisani Mungu amekupa jirani hapo atakusikiliza. Wewe nyumbani kwenu hawakusikilizi, basi angalau hata kanisani Mungu amekupa neighbor. Na amekwambia talk to your neighbor, I mean it. Remind you, ni mara yake ya kwanza kwenda US. Remind you, kazi yenyewe alivyoipata. Remind you, alikuwa na contract somewhere, international contract ikaisha, akaja, nikatamka neno, akapata kazi huko huko. Remind you, ameenda kazini, ni mgeni sana, ni mgeni sana, very new in that office, very new in that house. He was very new in that office, I mean. He was very new in that office. And then anaambiwa you have to go. Ameandika paper. Wamarekani wakasema we need this person. Tunataka huyo aliandika hii paper. Kwa nini sikumpa access ya kutoa testimony? Tulisoma last week hii scripture.
Zaburi ya 78 mstari wa 70 hata ule wa 72. Akamchagua Daudi mtumishi wake, akamwondoa katika mazizi ya kondoo, nyuma ya kondoo wanyweshayo akamwondoa, awachague Yakobo watu wake na Israeli urithi wake. Akawalisha kwa ukamilifu wa moyo wake na kuwaongoza kwa busara ya mikono yake.
Praise the Lord. Soma tena.
Akamchagua Daudi mtumishi wake,
Akamchagua Daudi mtumishi wake,
akamwondoa katika mazizi ya kondoo,
akamuondoa katika mazizi ya kondoo. You have to know this. David akupata ile position by chance. Aliipata ile nafasi by choice of God, kwa kuchaguliwa na Mungu.
There is a difference ya kupata kitu by chance na kwa tofauti ya kupata kitu kwa sababu umechaguliwa. Kwa hiyo Daudi kilichopelekea akapata qualification, vigezo vyote Daudi alivipata wapi? Vigezo vyote Daudi alivipata alipokuwa porini, alipokuwa anachunga wale ng'ombe, alipokuwa anawalinda wale ng'ombe, na alipokuwa anaua simba na dubu. God cannot take you far. Mungu hawezi akakupeleka mbali until ameona umequalify, until anapoona kuna vigezo ambavyo umevitimiza, until Mungu anapoona kuna vigezo ambavyo umevitimiza. Endelea.
Akamwondoa katika mazizi ya kondoo.
Unafikiri kwa nini Mungu akamuondoa Daudi kwenye mazizi ya kondoo? Endelea.
Nyuma ya kondoo wanyonyeshao alimwondoa.
Nyuma ya kondoo wa akamuondoa. Maana yake Mungu akamuondoa kipindi ambacho kuna product inaonekana. Listen, be very careful. Mungu akamuondoa kipindi ambacho tayari, unajua kipindi ambacho mifugo inazaa na mifugo inaweza ikanyonyesha, kipindi ambacho mifugo inatoa maziwa, kipindi ambacho tayari kuna product, tayari kuna bidhaa inayoonekana, tayari kondoo wameongezeka, ng'ombe wameongezeka. Mungu anaona Daudi ana qualify kwenda kwenye another level. Anaona Daudi anastahili kwenda kwenye kiwango kingine. Mzee jirani yako, una vigezo? Mzee jirani yako, ushamsusia Mungu mara ngapi? Au umelalamika mara ngapi ulipoona haja intervene, hajaingilia kati hali yako? Endelea.
Awachunge Yakobo watu wake na Israeli urithi wake.
Listen, be very careful. Alikuwa anachunga kondoo, anachunga ng'ombe, na tayari ng'ombe wana kila kitu, wanaongezeka. Tayari Daudi ashajua katika forest, ni forest ipi nikipeleka ng'ombe majani yake yana sumu. Lakini tayari ashajua kuna mahali akipeleka wale ng'ombe hakuna simba watakaosikia harufu ya Daudi wakasogea kwenye lile eneo. Alafu ndio kipindi ambacho Mungu anaona Daudi ana qualify, Daudi ana vigezo, anastahili, anamchagua aende akaangalie watu na sio mifugo tena. Daudi, the whole family, hakuwahi kuwa na thamani kwa familia yake. Ndio maana alikuwa anachunga wapi? Even his father hakuwahi kuwa proud of David. Hata baba yake Yese hakuwahi kuwa proud na David. Hata baba yake Yese, baba yake mzazi, hakuwahi kusikia fahari. Let me tell you something. When you are nothing, don't fight watu wakutambue. When you are nothing, when you are nothing, use that time to upgrading yourself. Naposema when you are nothing, ndugu zake Daudi wote kama ni shule wamesoma international school. Lakini Daudi kwenye lile baridi la alfajiri au la asubuhi ndo anaamka anaenda kwenye zizi la ng'ombe kwa ajili ya kukamua maziwa. Ndugu zake wanamwona David he's nothing, ndo maana hatambuliki. Ila Mungu akimwangalia David anamwambia subiri, subiri, kwa sababu mawazo anayokuwazia David ni mawazo mazuri sana, wala si mawazo mabaya. Wakati ofisi nzima wanaenda training, wewe uko ofisini kama mlinzi wa ofisi, haimaanishi wa God is not concerned. Wakati wenzako wote wanavaa high heels, wanaimbiwa na meremeta, wewe you are still there. Mungu anasema subiria, kwa sababu kozi yako wewe ni tofauti na kozi ya hao wengine.
Training yako wewe ni tofauti na training ya hao wengine. Kuna kitu ambacho ni cha tofauti ambacho in the Bible wewe peke yako ndicho ambacho nitakutambua nacho. So when you know, in this world, mark this point, is the principle in this life. The principle. When you see people hawakutambui, hawakupi kipaumbele chochote, enjoy that moment. Ukiona hawakutambui, enjoy that moment. Kwa sababu bado unachunga kondoo, bado unachunga mbuzi, bado unachunga ng'ombe. Pamoja na watu hawatambui ya kwamba yale maziwa wanayokunywa ni kwa sababu unapambana kuua simba. Wao hata ukiwaambia ya kwamba nimeriski maisha yangu kuua simba, they don't understand you. Don't force them. Usiwalazimishe wakuelewe, kwa sababu that is a moment ambayo Mungu anakutengenezea qualification. Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement, somebody? Hujanielewa. David, familia nzima wanakunywa maziwa. Wakitaka kuchinja, wale ndugu zake wengine ambao ni watoto wa mzee Yese hawana experience ya kuchinja, ila David ana uzoefu wa kuchinja. Are we in agreement? Mimi I don't have that quick. Mimi sina ile sauti nzuri ya kuimba, ila once I stand on the altar, I can hear the voice of the song. Naweza nikaisikia sauti ya nini? Ya nyimbo. Na nikaiimba within me hata bila kuimba na wewe. And then kuna anointing ambayo nitaifeel, ambayo inapokuja chini watu wanafunguliwa. Lakini ili niweze kupata hiyo access, maana yake kuna siku nimeshakaa porini nikapambana kuua simba na dubu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya mtu mwenye milioni 1 ambaye ana experience ya kutafuta shilingi 100 na kwa tofauti ya mtu ambaye ukakutana naye ukamwambia have this money. Talk to your neighbor. Discuss naye. Wewe ushawahi kuona wapi tajiri anapata hela afu akili inaweuka? Ushawahi kuona wapi tajiri anapata hela afu akili inaweuka? Kwa sababu gani? Anayo experience. I have one son of mine. Akanambia, whenever I try to be close to God, napokuwa kwenye maombi yangu ya faragha, sipati network kwa haraka. Sipati network kwa. So one day tulikuwa tuna shift mwaka. Akanisumbua sana, akaniambia, can I have time with you? Tuombe pamoja. Nikamwambia, oh, you're welcome. You are welcome. Back then hatuna mikesha hapo. Kwa hiyo ilipofika saa 2 akanipigia, nikamwambia niko ofisini. Nakuja, nakuja, nikamwambia welcome. Welcome. Kwa hiyo tukaanza prayer. Sasa kwenye maombi siku zote ambaye hajawahi kuwa simba na dubu, kuna pumzi ambayo waga anaanza nayo. Kwa hiyo akaanza. Tulipoanza kukata 1 hour, yaani ndio tunaikaribia 1 hour, nikaona tu anapiga piga ukuta. Thank you Jesus. Sasa kuna saa niliamia kukaa 2 hours naomba nimelalia tumbo, na yeye nikageuka hivi nikakuta anakoroma kabisa anaongea. Nikamwambia next time Tukifanya pamoja, kuna dubu utamua, utaqualify. The challenge of us human being, tunataka kwenda far, kwenda mbali, ila hatutaki kuwa na vigezo. Hatutaki kuwa na vigezo. That's why unachukia taarifa mbaya, wakati taarifa mbaya ni aina mojawapo ya wewe kuwa na qualification kwenye mahali ambako unataka kwenda. You want to be a billionaire, unaspend vipi time kusoma vitabu vya mabilionea? Lazima kuna experience atakayokupa kupitia maandishi. Nakumbuka maandishi the spirit. Endelea.
Akawalisha kwa ukamilifu wa moyo wake na kuwaongoza kwa busara ya mikono yake.
Anasema akawalisha. Kwa nini?
Kwa ukamilifu wa moyo wake.
Anaposema kwa ukamilifu wa moyo wake, anamaanisha integrity. Anamaanisha katika hali ya uadilifu. David, unafikiri David anapata wapi hali ya kuwa mwadilifu kwa ajili ya kuwasimamia wana wa Israel? Nakumbuka David alianza na kabila moja la Yuda, baadaye wazee wenyewe, sio yeye, wazee wenyewe wa kabila 11 nyingine za Israel wakamuita wakamwambia David, tunaomba uwe mfalme wa Israel yote. Unafikiri kuna kitu gani ambacho hawa wazee walikiona kwa David? Siku zote ukiwa na vigezo, hauna muda wa kupiga kelele na kusema I deserve more, bali vigezo ambavyo vitaonekanika kwako internal and external vita attract watu waone how important you are. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Duniani kwenye nafasi yoyote ambayo upo, chochote unachokifanya, fanya consideration ya Mungu akuone na sio watu wakuone. Watu wengi ambao wamefanya vitu ili watu wawaone, wameishia kwenye disappointment mbaya sana na wameshindwa kuwa na mwisho wenye kishindo na mwisho wenye baraka. Mwambie jirani yako, unafanyaga watu wakuone au Mungu akuone? Haleluya. Haleluya. Angalia, ili David aweze kuongoza Israel, ilibidi kwanza aongoze kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi kwanza aongoze kondoo. Baada ya kuongoza kondoo, I like politics. Kwa hiyo sometimes, unajua hata Biblia pia na politics. Unafahamu hilo? Even the Bible, mimi napenda politics ya kusoma kwenye Biblia. Yaani hata Biblia pia ina politics. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri politics ambayo, siasa ambayo Daudi aliitumia ya kumwangusha Adonai, haumuoni Daudi akimfuata Adonai akimwambia you are a wrong king, bali unamwona Daudi anafanya uapisho wakati tayari mahali kwingine kuna uapisho wa mfalme. That is a politics. Hiyo ni siasa. Hiyo siasa Daudi aliipata wapi? Alikuwa na moyo wa uadilifu na kwa busara ya mikono yake. Na kwa busara ya mikono yake akawaongoza Israel katika hali ya uadilifu na katika busara ya mikono yake. Ndio maana Mungu alimwambia Daudi, sitakunyima mrithi yoyote katika kiti cha kifalme. Kwa nini vitu vingi kwenye maisha yetu tunavianzishaga alafu tunaquit njiani? Maana unapoquit njiani unapoteza integrity, unapoteza uadilifu. Qualification mojawapo ya Mungu kukupeleka mbali, qualification mojawapo ya Mungu kukuamini katika baraka nyingi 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 ni uadilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema busara, kwamba busara iko hapa, maana yake kuna haki, kuna hisia, Kuna neno lenye maamuzi na kuna neno ambalo lina balance both sides na linatangaza ushindi. Kwa hiyo busara ya mikono ya Daudi ndio ambayo iliongoza, hakuwahi kupoteza kabila hata moja kipindi cha utawala wake. Talk to your neighbor. Talk to your neighbor, mwambie pastor anatufundisha juu ya busara ya mikono, lakini nyuma ya busara ya mikono kuna uadilifu. Tunapozungumza kwa habari ya busara, ni haki, nguvu, kiasi. Busara ni haki, kwamba hapa busara ipo, maana yake huyu mtu anafuata haki. Hapa busara ipo, maana yake ana nguvu. Kile ambacho atakizungumza katika busara zake kitasikilizwa, kitafuatwa. Kiasi, maana yake ana uwezo wa kuamua kitu na kikawa kina matokeo. Ana uwezo akakaa na watu ambao ni maadui, wana uadui, na akatangaza ushindi kwa mmoja pasipo huyu mwingine kugundua ya kwamba ushindi kwa mwingine umetangazwa. Anakuja kugundua muda umeenda. Ndio maana Daudi alikuwa na busara kwenye mikono yake. Aliweza kumwapisha, aliweza kusimamia zoezi. Amezeeka, haoni, lakini aliweza kusimamia zoezi la Suleimani kuapishwa wakati Adonai amekaa kwenye kiti. Ndio maana sometimes mtu akichukua nafasi yako, don't worry. Mtu amechukua nafasi yako, don't worry. Mtu amechukua nafasi yako, don't panic. Kuna busara yenye mikono itainuka somewhere. Na hiyo busara ya mikono itakayoinuka somewhere itatangaza ushindi wako na kila kitu kitakaa sawa. That's why you need a person ambaye kuna busara kwenye mikono yake, kuna uadilifu upo ndani yake, atakachokitamka kwenye kesi ulionayo ukaone matokeo in the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Nilikuwa najaribu kuelezea hii uadilifu na hii busara ya mikono. Our focus mwezi huu ni busara ya mikono. Twende kwa habari ya yule mwanamke sasa.
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hata ule wa 7. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukateke vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilivyokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe. My question, swali langu kwako. Alichokifanya Elisha kwa huyu mwanamke ambaye alikuwa na deni, na deni limekaa katika hali mbaya kwa sababu hana namna yoyote ya kulipa deni zaidi ya watoto wake. Alichokifanya Elisha kilikuwa ni nini? Busara ya alichokifanya Elisha. Sasa another question ambako tutakaa hapo kidogo. Kwa nini Elisha amwambie nenda kajifungie ndani? Talk to your neighbor. Mwambie kwa nini Elisha alimwambia nenda kajifungie ndani. Listen, unajua mimi naamini hata wewe pia kuna vitu ambavyo waga unapitia, alafu Mungu anaelewa kabisa hauwezi kukaa kimya. Kwa anachokifanya anaamua kukutenga na watu, anachokifanya anaamua kukunyima wewe kuwa na mood.
ya kuongea. I want to leave here a very small secret but very powerful. Kuna saa in your life unaamka hata kunyanyua mguu wako kwenda nje unaona tabu, lakini make sure you take shower. Make sure unaoga. You dress well. Praise the Lord. Kuna saa hata wewe kwenye maisha yako unaamka haujisikii kuongea na mtu yoyote. Haujisikii hata simu yako iwe on. Manake Mungu anakuambia you need a quality time. Where I'm taking you, kule nakokupeleka ni pakubwa sana. You need a quality time. Unahitaji faragha ya peke yako. Unahitaji kuwa na privacy. Unahitaji kukaa peke yako. Those are days ambazo unaamka. Haujisikii hata mguu wako uingie hata bafuni. Hausikii hata kwenda mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Kigezo kimojawapo ni cha Mungu kukupeleka mbali ili busara ya mikono iweze kuupgrade, kuinua maisha yako. Ni lazima ujifunze kujifungia chumbani. Elisha anamwambia jifungie chumbani. Maana yake Elisha anamwambia make sure a wife of prophet, mke wa nabii. I'm telling you, maybe this is a secret ambayo hata nabii alikuwa haijui, ndio maana akafa maskini. Elisha anamwambia I know, siwezi kuchukua cash nikakupa, ila na busara kwenye mikono yangu. Kwa hii busara kwenye mikono yangu nimeipata kwa sababu ya uadilifu wangu. One day nilikuwa niko na Elia, nikamtumikia Elia, Elia akanifundisha, Elia akanielekeza. Kwa hiyo kuna uadilifu fulani ambao ninao kupitia Elia. Kwa hiyo pamoja hii case Elia hajawahi kukutana nayo, ila amenipa neema ya maradufu. Kwa hiyo listen to me mama, nenda kajifungie na watoto wako. Lakini kabla hujajifungia na watoto wako, make sure unaenda kwa majirani zako wote, kakusanye vyombo, kwa sababu hawa majirani zako unao siku zote, lakini majirani zako hawapo kwa ajili ya tabu zako. Ni marafiki zako, hawapo kwa ajili ya tabu zako. Majirani zako hawaja qualify kuwa ndugu zako. Unajua kwenye maisha kuna saa majirani zako, marafiki zako wana qualify. Unasema kabisa huyu si rafiki yangu mie, huyu ni ndugu yangu. Soma that Mithali 17, 17. Tulisoma last week, eh? Anamwambia nenda kwa rafiki zako, na anamwambia ukifika chukua chombo na uondoke. Kwa sababu okay, lead.
Mithali 17:17. Rafiki hupenda siku zote, na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu.
Rafiki upenda siku zote, ndugu amezaliwa kwa siku ya nini? My question, huyu mama akati anasumbuliwa na anayemdai, unafikiri majirani walikuwa wasikii kelele? Unafikiri majirani hawakusikia mnada? Eh? Na unafikiri huyo anayemdai deni la paka akafika mahali akachoka, unafikiri hakuna rafiki aliyekuwa anajua huyo anadaiwa? Ila wale marafiki hawakuqualify, hawakuingia kwenye vigezo vya kuwa ndugu, kwa sababu ndugu ni yule ambaye unazaliwa naye katika tabu zako. Ndio maana prophet, nabii akamwambia yule mwanamke, nenda kajifungie na damu yako, kajifungie na uzao wako, kwa sababu hii information hautakiwi kuitoa mahali popote. Hii information ukiitoa mahali popote utamiss your miracle. Are you hearing me? Anaambiwa nenda kajifungie ndani. Kwa Kwa sababu ukienda kuchukua vyombo ukiwa unaongea, you know people are people. Unajua watu wako makini kukusikiliza ukiwa unaongea kuliko wewe umakini ambao nao ukiwa unazungumza. Hiyo ndio kanuni ya watu wanaokuzunguka, ndio kanuni popote ukienda. Yaani watu siku zote wako makini kukusikiliza kuliko wewe unavyojisikiliza ukiwa unazungumza. Ndio maana kuna mahali aidha umeongea haujaongea wanakuchukia. Kuna mahali aidha umeongea haujaongea wanakuchukia. Kuna mahali hata ukicheka tu, but na siku hizi dunia ilivyo ya utandawazi, unajua watu wanaanza kusema mko hapo hapo tu eh? Watu wanakugeuka hapo hapo. That's why muda wa kukaa chumbani usiende nje, hata sitting room usiende. Hawa wanaambiwa mkajifungie kwenye chumba, kwa sababu mkikaa sitting room mnaweza mkazungumza marafiki nje wakasikia, kwa sababu siku zote adui yako, ili mtu awe adui ni lazima aqualify kwanza kuwa rafiki yako wa karibu. Biblia inasemaje? Ni yule rafiki yangu wa karibu tulienda wapi? Tukazungumza, tukafurahi. Praise the Lord. Any enemy, most of your enemies ni waliwahi kuwa rafiki zako wa karibu, walishawahi kuwa BFF. Hii naionaga kwenye status, watu wameshikana hivi, hey, BFF. I remember my first day kupanda ndege, nikajipiga picha niko dirishani, nikapost. Ile safari ilikuwa ni ya shida sana. Ninaamini mimi nilikuwa niona. Nimefanyaje? Nimepanda nikafanyaje? Nimetoka huko kwenye nimechapa vijiji kwa vijiji. Alafu nikafika mjini, nikasema Mungu kweli nirudi kwa barabara. Sasa tayari nishatumia hela zangu zote ambazo nilizipata wakati nikiwa nafanya kazi. Maana nimekaa polini almost 9 months. Kijiji kwa kijiji. Nikasema hii inajipandia mbegu, a seed ya kwamba Mungu na mimi basi nitakuja kupanda nini? Ndege. Nikapanda ndege. Nimepanda tu kapicha kata. Nikapost Facebook. It is happening now. Ndege inaondoka. Sawa eh? Nikasema na sifungi. Sifungi. Sababu kuna visoda soda kwenye ndege. So sifungi. Mkanda sijui kuchomeka. Nikasema God give me the wisdom. Wisdom ni ipi sasa? Nikachungulia jirani yangu, alikuwa na mwili mkubwa sana. Kwa hiyo lazima aongezewe extra nini? Mkanda. Kwa hiyo nikachungulia. Nikajua kumbe naweka hivi. Day one ni day one. Dakika 15, 20, 30 tuko juu. Ngoma ikaanza. Juu yote kanimwagukia. Nikasikia jamani abiria, kuwa makini. Mkumbuke maelekezo. Wakati wanatoa maelekezo ya hatari nilikuwa sisikilizi. I was busy picha. Praise the Lord. Unajua kuna mtu hapa unaelekea Kilimanjaro, before hujafika Kilimanjaro, your enemy anajua unaelekea Kilimanjaro. Unaelekea Kilimanjaro, umefika tu Msata, tayari una change location. Msata nao. Your enemy anajua unaelekea Kilimanjaro. Kwa hiyo in this life, busara ya mikono inasemaje? If you want to go far, ukitaka kwenda mbali, ni lazima ujifungie chumbani, kwa sababu taarifa zako zina nguvu sana. Taarifa zako zina nguvu sana. Praise the Lord. One day The whole night nilikuwa naandika a message some years ago back. And then kila nikikaa nikawa nazungumza ile message. Ikafika muda wa kwenda ibadani, Mungu akaniambia, no, change the message. Change the message. Debate ya kwenye moyo wangu usiku mzima, Mungu nilikuwa napitia hii maandiko. Why now unaniambia ni change the message? Why? Hapo swali la pili, Mungu, hii ndio mara yangu ya kwanza. Nimeshasimama hapo naambia badilisha message. Ninaongea nini? Ndio nitaanza kusema Luka, Yesu wa Galilaya. I'm telling you. Kuna wazo likaja sharp haraka in my spirit. And then likalitamka. Ile service sikufungua hata Bible, it was only for prayers. Niliporudi kutoa report, akaniambia the enemy alifanikiwa kuona ujumbe. Kwa hiyo hata kama ungeenda kufundisha, haijalishi ujumbe watu wangeufurahia, lakini kuna kiwango cha upokeaji wa ujumbe kisingefika. In this life unahitaji kujifungia kwenye chumba. Saa inapokuwa bado haijafika, jifungie kwenye chumba. Binti yako amekuja kukuambia, mama, nafikiria mwezi wa 10 kama mahali itakuja. Keep quiet. Jifungie kwenye chumba. Umeongea na bosi wako amekwambia naenda kukupromote soon. Jifungie kwenye chumba. Kama una mtu ambaye amequalify kuzaliwa na wewe katika tabu, huyo ndio umwambie can we pray? Ila ukiona hauna mtu ambaye amequalify, amehama kwenye urafiki, amehamia kuwa kwenye ndugu yako wa kuzaliwa kwenye tabu yako, don't share the information. Unaweza ukawa hufanyi dhambi yoyote, ila information zako they're out. Talk to a neighbor. You want to buy a car, tayari umeingia kwenye status, umetuwekea gari. Your enemy anajua kabisa mawazo yake huyu anataka hii gari. The moment umeshare your information, sikiliza, ni small details. Unasema najispoil mawazo yangu, unaweka. The moment una share, the moment unapotuma kwenye status, wanakimbilia ofisini kwako, wanaenda kuhold your finance. I remember 2014, 2013 and 14, nilikuwa kila nikielekea kwenye ibada moja hivi, lazima niingize gari kwenye mtaro. Lazima niingize gari kwenye nini? Kwenye nini? Nikagundua nilikuwa na share information na one of my friend ambaye alikuwa ni prayer partner. Namwambia, kesho kinaenda kuwaka. Afe konda afe nani, lazima kiwake. So the enemy anajua, kwa ili anipe confusion, naingiza gari kwenye nini? Kwenye nini? Okay, swali lingine. Naomba tu simu yako. Hii ni simu, sio? Inakunjika kama kitabu, si ndio? Hivi unafikiri thamani ya hii simu iko wapi? Unajua hiki anachokiandika hapa, simu inaweza ikacorrupt. Si kwa sababu si software ime expire, imeshindwa kuji-update, bali this information aloiandika hapa inaweza ikaleta shida paka kwenye simu, simu ikaharibika. The information inside your life, taarifa zilizoko ndani ya maisha yako ndizo zina thamani. Taarifa zina thamani. Unajua Vitu vingine wait until you qualify. Vitu vingine subiri mpaka umefika kipindi ambacho umequalify. Vitu vingine subiria mpaka umefika kipindi umequalify, mpaka umefika mahali kuna vigezo ambavyo unavyo. Huyu nabii anamwambia mwanamke kajifungie kwenye chumba. Maana yake anamwambia chenye thamani sio vyombo ulivyoviita. Chenye thamani ni wewe kutunza taarifa, kwa sababu mafuta umekaa nayo ndani siku zote hajawahi kuongezeka. Lakini kuna busara nimekupa, kuna haki nimekupa, kuna kiasi nimekupa, kuna nguvu nimekupa, na hii mikono yangu imebeba baraka. Kwa hiyo hii busara niliyokupa itatokea kwa sababu ya baraka nilizo nazo. But remind you, my mother, nina uadilifu. Kwa hii siri ninayokupa, you won't find me nikizungumza mahali popote until your miracle ikitokea, na nitazungumza as a reference.
Amen.
Anamwambia, listen my mother, tunza, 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 tunza. One day I was praying for the one person. The day baba yake amepiga simu kijijini, akasema mlochiza, hey, zama siku, hey, zama kanza, hey, haya graduation ya mtoto. Sasa si mje wote, maana sherehe itakuwa ni kubwa sana. Akawatumia, kumbe wakasema analingia huyu. Kwa hiyo alipoiachilia ile information, wale walipokuja kwenye graduation walihakikisha wanakuja na weapon. Kumbuka, they are your friends. Unaweza ukawa na ndugu yako akawa ni rafiki yako, lakini si ndugu. Though mna share one blood. Huyo haja qualify kwa sababu hajazaliwa katika siku za tabu yako. Kwa wale walipokuja, ile ame graduate shule, amerudi huku sasa, sherehe na nini, hapo hapo wakapata elimu ya kufanya destruction. After 2 days the graduation, akachanganyikiwa. The best student aliyowagharamia ndio amekuja ku accomplish the mission. Talk to your neighbor. Mwambie, unajifungiaga chumbani? Let me tell you something. We are not safe hapa duniani. We are not safe. Hatuko salama kama ambavyo tunafikiria ya kwamba tuko salama. Kwa sababu kama nabii anamwambia kaa kwenye chumba, usiende hata kitchen, usiende hata sitting room. Maana yake hata sitting room yako inaweza ikakubetray. I love Bible. Mwambie jirani yako unajifungiaga kwenye chumba. Hallelujah. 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 Let me tell you something. The day unapotoa information yako, kuwa na uhakika tayari una muscles. Unapotoa taarifa yako nje, kuwa na uhakika tayari una nguvu ya kuitetea taarifa yako. Unafikiria wakati Yesu anapanda kule juu, anaji-isolate, anamlilia Mungu, alikuwa yuko kwenye chumba.
Hivi fikiria wakati anamwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki ukiondoe. Unafikiria Petro angesikia ile kauli, angesema ye mwenyewe hajiamini? Unafikiri wakati anamwambia Mungu, if possible God, ikiwezekana kikombe hiki uniepushe nacho, ikiwezekana kikombe hiki uniepushe nacho, unafikiri Petro angekuwa yuko karibu? Angewaambia kule alikomsaliti au yule Yuda. Fikiria Yuda angepanda na Yesu kule mlimani. Wakati Yesu anasema kikombe hiki ikiwezekana uniepushe, Yuda angeenda kuambia wale watu, yeye mwenyewe mtepe tepe mwepesi, ukimpa tu hivi amejaa, ukimpa hivi ameenda. Nimemsikia mie kwa masikio yangu anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki uniepushe. Usipande mahali pako pasiri ukiwa upo na your friend. Rafiki yako ni mzuri mkinywa Coca-Cola pamoja. Rafiki yako ni mzuri mkisuka wote twende kilioni. Sio siku umeanza kupiga nywele za milioni 3 kichwani, atasema una misuse money, kwani za kwake. Are you hearing me today? Rafiki aliyequalify akawa ndugu, the moment anapoona growth yako atakwambia make sure unaomba sana, make sure unaachilia sadaka ya ulinzi, make sure haupotezi focus yako, make sure unajitambua ya kwamba you are not safe. Mtu akwambia jitambue ya kwamba you are not safe, maana unajua kabisa once you wake up you have to speak a word of protection. Mchana you have to speak a word of protection. Evening you have to speak a word of protection. You have to be very closer to God. I'm telling you, we are not safe. Hatuko salama. Hatuko salama. Hatuko. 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 Okay. There are two brothers. Moja amezoea kupanda lift ya mwenzake kila siku. Alafu siku hiyo huyu mmoja akapata a new car, zero brand. Na ikafika muda wa lunch ambao all the time wanaendaga wote kula lunch. Yule alipomwambia, can we use your car? Yule rafiki mwingine akasema, no, this car is nothing, but your car ndo gari zuri zaidi. Kwa hiyo huyu rafiki alikuwa anapewa lifti, hakwenda kwenye zero brand, akaenda kwenye gari yao kuukuu ya siku zote. Unafikiri huyu mwenye gari kuukuu alipoambiwa hivyo, unafikiri hiyo information ilimpa wivu au ilimpa furaha? Akaona mimi ni wa maana, gari yangu ni ya maana. Ungekuwa ni wewe. You know, this life, small details matter a lot. Fikiria, muujiza unaotafutwa ni wa mafuta yajae kwenye vyombo, lakini anapewa a very small detail. Anapewa small details, kigezo kidogo tu, kataarifa kadogo tu. Kwa namna ya nje ni kataarifa kadogo, lakini kwa namna ya ndani ni taarifa kubwa. Anamwambia hivi, make sure umejifungia. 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 Listen to me. Muujiza ni mkubwa. Manake ana deni anatakiwa alimalize. Ndani ana chupa, lakini mafuta hayakuwahi kumsaidia siku zote, ila information. Information, information.
Information, taarifa, information matter a lot. Information matter a lot. Information matter a lot. Information matter a lot. Information, taarifa ina nguvu kupita kawaida. Narudia tena, kama hauna nguvu ya kutosha, yabaki kuwa maombi yako ya siri. Mungu ni mwema, ni wewe utangazaye mwisho mwanzoni. Lakini kama hauna security ya kutosha, usijitangazie mwisho in public. Praise the Lord. I was reading Bible. Nafikiri Luka 13:30. Kuna kauli Yesu alizitoa zilikuwa ni za kibabe. You know how you keep information matter a lot. Hata mimi siwezi kuwa naongea na wewe with a heart of integrity, alafu nikakuta nilichoongea na wewe kiko outside. I won't trust you anymore. I'll put some boundaries. Kwa sababu najua hauna integrity ambayo mimi ninayo kwako. So haujazaliwa na mimi katika taabu, bali umezaliwa, bali wewe ni watugonge chairs tucheke. Talk to a neighbor. Tumisha Mungu, tafutie scripture. Tumalize ibada. Talk to a neighbor, mwambie you have the integrity. Una integrity na vitu vya watu.
Luka 13 mstari wa 30. Na tazama wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho.
Ni hiyo kweli? Nili mark somewhere in my Bible. Let me say it. Ni Luka. Luka 13:31 mpaka 32.
Luka 13:31 na 32. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua.
Listen to me. Hawa wanampelekea Yesu taarifa. Wanamwambia Jesus, toka hapa. I love Bible. Wanamwambia Yesu, toka hapa kwa sababu wanaenda kukumaliza. Endelea.
Akamwambia, nendeni mkamwambia yule mbweha, tazama leo.
I love Bible. Yesu anamwambiaje?
Akamwambia, nendeni mkamwambia yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika.
Listen to me. Huyu ni Yesu. Mafarisayo wanampelekea taarifa. Wanamwambia, listen Jesus, Herode anakutafuta. Yesu anaona kabisa hii taarifa inakuja kunithreat. Hii taarifa inakuja kunitengenezea hofu, wakati mimi ninayo assignment. Ndio maana ukiwa una kazi ya Mungu ndani yako, aidha kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, mahali popote, make sure you are a fighter. Mwambie jirani yako, are you a fighter? Au ukipigwa ngumi moja umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja, yani naanza tu kwa jina, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu. Back then kuna technique nilikuwa sijui kwenye vita. Nikipiga hivi kichomi. Nikipiga hivi kichomi. Kuna bidi nikae hivi. In the mighty name. Sasa sio kama nikaga hivi na kichomi, nasema back then. Praise the Lord. Kumbe walinirushia vichomi ili wanitishe, kwa sababu anga ilikuwa imefunga. Nimepiga, mimi nataka kupiga pipe. Yaani nimepiga pipe ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka nafika ya 10. Hata mmoja kulia hamna. Lakini vichomi vinaongezeka. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho ni wananiambia, Herod is looking for you.
Siku zote kuna taarifa zitakuja kwako zikiwa hazina busara ya mikono, zinakuja kwa ajili ya kukuondolea kazi ulionayo. Ndio maana usipende kuyumbishwa na taarifa. Nasema hivi, kufa ukiwa kazini ni ushujaa, lakini pia kufa ukiwa kazini inamaanisha hauja qualify, haukufikisha vigezo katika hicho ambacho umeenda kimekuua. Talk to a neighbor, mpe jirani yako hii misamiati. Leo I don't pray for you. Leo ninafundisha. On Friday, wewe jua tu on Friday. On Friday nakuombea neema ya ulinzi ili shetani asikuinulie any activity ukaacha kuja kwenye maombi ya Friday. On Friday tutakuwa tuna revival ya kwenda kutafuta taarifa zetu. Ni wapi ambako tulikosea, taarifa zikaenda nje na taarifa zikatumika sio kutupa our testimony bali kumaliza our testimony. Leo nakufundisha. Praise the Lord. Yesu anawaambia no, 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 no. Mnaniambia Herode. Mnaniambia nani? Alafu Yesu akajibu kwa kauli ya ubabe sana huyu mwanaume. Before usingemuona Yesu anajibu kwa hii kauli, kwa sababu alikuwa bado haja qualify. Before Yesu hakuwa na vigezo, kwa hiyo haukumuona akijibu hii kauli. Before usingemkuta Yesu anajibu. Emcheki Yesu alivyojibu baada ya qualify.
Akamwambia, nendeni mkamwambie yule mbweha,
Yesu anasema nendeni mkamwambia Herode, Herode ni mbweha.
tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa.
Yesu anawaambia hivi, mkamwambia yule mbweha. Sasa na wewe be very careful before you, kabla hauja announce your enemy ukawatukana. Je, you have the qualification? Hallelujah. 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 And it's like you are against the man of God. Wakati na Mungu alivyo ajabu, anakuta the man of God ambaye amemexpose kwenye kitu akifanye ni huyo ambaye you are against him. Alafu unakuta Mungu anakurudisha pale pale. Chukia kupoteza wakati kwenye maisha yako. Chukia kupoteza wakati kwenye maisha yako. Yesu amefikisha kigezo na vigezo. Anawaambia sikilizeni Mafarisayo, zimekuja kunitisha. Mimi siondoki hapa mpaka siku ya tatu, mpaka watu wamefunguliwa, mpaka watu wameponywa. That's why it is very important ukamwambia your enemy, sio hapa kazini siondoki mpaka assignment yangu ikiisha. Kwa hiyo kama assignment yangu ikiisha nikiwa mfanyakazi wa kawaida, well and good, nitakuwa nimequalify kuua simba na dubu kwenye ile eneo. Lakini wakati wangu ukifika nitaondoka, si kwa sababu ya pressure yenu, ni kwa sababu Mungu anataka niondoke. Ndio Yesu alikuwa anawaambia ya kwamba nendeni mkamwambia yule mbweha ya kwamba nitawafungua waliofungwa na kuzimu, nitatangaza uponyaji juu yao. Kazi yangu ikiisha na mimi nikifaa kutokuharibika, nitaondoka na kwa alama za misumari nitamjua kule juu mbinguni. Are you here somebody? Are you here somebody? Unanisikiliza kwa makini kabisa. Yesu anamwambia nenda kamwambie yule mbweha. Hamuiti Herode, anamuita mbweha. Nenda mkamwambia yule mbweha, kama mnafikiri namuogopa, mimi sifi, mimi sihami Dar es Salaam, mimi sihamishwi kwenye hiyo ofisi, mimi sihamishwi popote mpaka siku ya tatu wajibu wangu uishe, mpaka siku ya tatu Nimalize kazi nilionayo. Ijumaa kazi ni moja, lazima tu qualify, alafu tukamwambie mbweha anayeitwa Herode ya kwamba it is my time for the freedom. Ni saa yangu ya uhuru wangu, ni saa yangu ya ukombozi, ni saa yangu ya kumiliki, ni saa yangu ya kujenga, ni saa yangu na mimi niitwe ya maana. Yesu anasema kila siku nimeogopa, lakini mkamwambia Herode hata akija akikaa hapa sitaacha kuponya, sitaacha kuwafungua waliofungwa. On Friday you are going to qualify. Ninakutangazia with the grace of protection ya kwamba ulichojisikiliza leo kisiondoke, wala Ijumaa usipate emergency yoyote. On Friday, welcome Friday, welcome Friday. Tunaenda kuwa na revival, maana kuna watu walijua taarifa zako kupitia your good friends ambao hawaja qualify kuwa ndugu zako wa kuzaliwa katika tabu yako. Are you here? Unanisikiliza kwa makini? Yesu amequalify. Anasema nendeni mkamwambie yule mbweha ya kwamba niko hapa. Na sisi tunaenda kumwambia yule mtesi wako ya kwamba kama ni kitimoto, kama ni zile inaitwa ni chops, kama ni zile lips, nitakula zikiwa safi kabisa, wala tumbo la kuharisha halitanishika, nitashiba. Na mkamwambia ya kwamba siku ya tatu the assignment ikiisha nitaondoka. Na nikiondoka hapa siondoki kama mchovu, naondoka nikishapewa nishani za kutosha, nishapewa nyota za kutosha. Siku zote Mungu akikuweka mahali na ukaimaliza kazi katika uadilifu, anakutoa kwenye kuchunga, anakupa taifa la Israeli. Daudi alitoka kwenye kuchunga akapewa taifa la Israeli. Kuna watu wanahama kushika hera ya 1 digit hapa, wanaenda kwenye 10 digits. Kuna watu wanahama hapa kutoka kwenye mshahara usiokuwa na marupurupu, wanaenda kulipwa mshahara marupurupu. Kuna watu wanahama hapa kwenye self confusing house, wanaenda kwenye nyumba ambazo ndio ndoto zao. Kuna watu wanahama hapa kwenye biashara za kudodosa dodosa, wanaenda kwenye biashara zenye utisho, kwa sababu umestahili. Herode atatuma watu wakwambie rejesho hautaweza, utawaambia nendeni ukamwambia huyo mbweha, siogopi rejesho, anipe siku tatu, Tanzania watajua ya kwamba nimeitwa na Mungu. Mkamwambia huyo mbweha anipe siku chache, hata jirani zangu watajua sikuzaliwa kwa bahati mbaya. Nenda mkamwambia huyo mbweha anipe siku tatu, kila mahali akipita atasikia Mungu niliye naye. Nenda mkamwambia mbweha, nilimkimbia mara ya kwanza nikiwa mtoto, maana wazazi wangu hawakuwa na kinga ya kutosha, ndio maana sikuzaliwa Nazareth, nikaenda kuzaliwa Bethlehemu ya Yuda. Sasa na kinga ya kutosha, nimerudi hapa Nazareti. Lazima muujiza ukitendeke waseme Yesu Kristo wa Nazareth, Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa nini hatusemagi Yesu Kristo wa Bethlehemu? Bethlehemu alienda kwa sababu wazazi wake, mike niweke vizuri, Bethlehemu alienda kwa sababu wazazi wake hawakutimiza vigezo vya ulinzi wa kulinda kilichopo ndani ya Yesu. Ndio maana Yesu akaenda kuzaliwa Bethlehemu. Lakini mpaka kesho kutwa tunasemaga Yesu Kristo wa Nazareth, Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu amerudi Nazareti, anawaambia sikiliza Herode, nyinyi Ni kiti cha asili ya utawala. Herode wa kipindi cha baba yako, Herode wa kipindi cha nyuma aliwaogopesha wazazi wangu. Mungu akasema tuondoke, lakini this time kamwambia Herode ataweza kunimaliza. This time kamwambia Herode alinishambulia nikiwa kwenye mshahara wa 500,000. This time nimehama, hataweza kunishambulia. Nenda ukamwambia Herode alinishambulia kwenye mahusiano ya pili na ya tatu, lakini mahusiano haya ninaenda kuolewa as a champion. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Yesu anamwambia Herode, anamwambia wajumbe wa Herode, nyinyi Mafarisayo hamjawahi kunionea huruma. Inakuwaje leo Mafarisayo mjifanye nyinyi rafiki zangu, mkamwambia aliyewatuma ya kwamba yeye ni mpwea? Sitaondoka mpaka kazi iishe, sitaondoka. Ninaiambia batara basakatara manda kora basakatara basakatara korobosakataya. My Jesus, my Jesus. Yesu alitakiwa azaliwe Nazareti, lakini kwa sababu Mariamu na Yosefu hawakuwa na vigezo katika kinga ya kiroho, ikabidi waende Bethlehemu ya Yuda, katika nchi ya Palestina ya leo. Yesu akaenda kuzaliwa Bethlehemu ya Yuda, lakini amerudi kufanya kazi. The same spirit ya Herode ambayo ilipata taarifa juu ya kuzaliwa kwake, roho hiyo hiyo tena inataka imkwamishe. Na mimi naiambia roho ile ile ya asili ya kule ulikozaliwa, iliyotaka kukumaliza mara ya kwanza, iliyotaka kukuteketeza mara ya kwanza, ninaiambia leo ya kwamba hawataweza in the mighty name of Jesus. Ninawaambia sasa hivi una kinga, hawataweza in the mighty name of Jesus. Hawataweza in the mighty name of Jesus. Hawataweza in the mighty name of Jesus. Spiritual life is all about calculations. Maisha ya kiroho ni hesabu ambazo kwa watu wa kawaida hawawezi wakazielewa. The same Herode, the same chair of Herode, kiti kile kile cha Herode kilichowashawishi wale wise men kutoka nchi ya mbali walioenda kumtambua Yesu wakiwa na dhahabu na manemane na uvumba, akawaambia mkimuona mje mniambie. Mungu alielewa juu ya usiri wa taarifa, akawaonya wale wasoma nyota, akawaambia nendeni mkamuone, lakini msimwambie Herode. Unajua kuna watu wakikuona wewe leo unafikiri ulilala tu usiku mmoja ukaamka, kumbe yuko Mungu aliyekulinda toka ukiwa uongei. Yuko Mungu aliyekulinda toka ukiwa tumboni. Yuko Mungu aliyekusimamia toka ukiwa si kitu. Yesu hana meno, lakini Mungu alimhamisha kwenye yale mazingira. Kuna saa tunahamishwa kwenye mazingira, sio kwamba tutakiwi, ila Mungu anasema naenda kukupa muscles, naenda kukupa nguvu za kutosha. Kuna busara unatakiwa uwe nayo, kuna kiasi unatakiwa uwe nacho, na kuna nguvu unatakiwa uwe nayo. Yesu anakulia Bethlehemu ya Yuda kama mkimbizi, anakaa Bethlehemu ya Yuda. Ni kweli kuna saa uchumi wetu wenyewe watufanya tunakuwa wakimbizi. Ni kweli kuna saa maendeleo tunayotafuta yanatufanya tunakuwa wakimbizi. Ni kweli kuna saa inuko tunalotaka kwenye maisha inatufanya tunakuwa wakimbizi, lakini saa ikifika tunarudi Nazareti. Tunaporudi Nazareti, tunarudi kwa ajili ya assignment ya siku tatu, kwa ajili ya kazi yenye kishindo. Na tabiri miezi mitatu iliyobakia, busara ya mikono ikupe matokeo yenye kishindo. I prophesy in the mighty name of Jesus. Natabiri juu yako miezi hii iliyobakia, pokea busara kwenye mikono, pokea kazi yenye kishindo. Nenda kajifungie chumbani, wakija kugonga mlango waambie wewe mbweha, Nenda mkajua ya kwamba nina kazi siku ya kwanza, nina kazi siku ya pili na siku ya tatu, hesabu mtaiona. May your enemies see your numbers. Adui zako wakaone namba zako, adui zako wakaone namba zako, adui zako wakaone namba zako, waliokutakia mabaya wakaone namba zako. I feel power. Yuda, Petro wakina Simeoni wanasema Yesu amekuwa na kichaa, mbona anaongea lugha ya dharau? Kumbe ilikuwa ni lugha ya kumwambia my enemy, you are nothing, you are nothing, my enemy, hauna uwezo wa kuniangusha tena. Mungu alinilinda nikiwa kichanga, toka nikiwa kwenye tumbo la mama kabla sijazaliwa. He's the same God ambaye amenipeleka Bethlehemu. Nimezunguka kila mahali kama mkimbizi, na sasa nimerudi nyumbani. Na mimi nasema on Friday kuna watu wanarudishwa nyumbani kwao. On Friday kuna watu wanarudishwa nyumbani kwao. Unarudishiwa kazi yako nyumbani, unarudishiwa uchumi wako nyumbani, unarudishiwa afya yako nyumbani, kila kitu kinarudishwa nyumbani. Your time, masaa yako ya kukaa kwenye tabu, masaa yako ya kukaa kwenye mahangaiko yamefika mwisho. In the mighty name of Jesus. Nasema on Friday Mungu anakurejesha, Mungu anakurejesha, Mungu anakurejesha. Yesu anamwambia Herode, baba yako alinikimbiza, baba yako alinionea, mpaka Yosefu akataka kumkimbia mama yangu, lakini katika ndoto Yosefu akarudishwa. Katika ndoto nikapelekwa Bethlehemu ya Yuda. Na mimi nasema wengine sisi hapa kama si mkono wa Mungu tungemalizwa zamani. Sisi wengine hapa kama si mkono wa Yehova historia zetu zingefutika, majina yetu yangekuwa Kinondoni makaburini, majina yetu yangekuwa kwenye makaburi ya Kondo. Lakini yuko Mungu wa haki aliyetulinda mpaka leo. Ni kwa sababu anataka arejeshe baraka zetu, ni kwa sababu anataka siku ya kwanza watu wafunguliwe, siku ya pili watu wapone, siku ya tatu kila mahali ushindi utamkwe. I see your victory today. I see your victory today. I see your victory today. I see your victory. Hey Jesus. Kuna watu wakiangalia CV yako wanakuona you are nothing. Wanasema huyu naye apewe nafasi, lakini ndio Rwanda siku ambayo unapewa kabila ya Yakobo ambao ni Israeli, unaambiwa ongoza hizi kabila 12, alafu wanajikuta ya kwamba wanatakiwa wakutumikie wewe, wanatakiwa wa submit before you. Ah, my Jesus, my Jesus. Ishi na watu vizuri, maana kesho ni hadithi nyingine. Ishi na watu leo kwa unyenyekevu, maana kesho ni kitabu kingine. Tembea na watu katika unyenyekevu, maana kesho ni hadithi nyingine. Yesu aliyetaka kuuawa ndio huyu anakiambia kiti. Kumbuka hapo haongei na Herode kama mtu, anaongea na kiti cha Herode. Anakiambia kiti cha Herode, listening to me very careful, wewe ni mbweha na kwamba hautaniweza mpaka kazi iliyoko ndani yangu iweze kuisha. Na mimi nasema hautakufa mpaka uwezo ulioko ndani yako umethibitika duniani. Hautakufa mpaka biashara ya kukanyaga mataifa na mataifa umekanyaga. Kuna watu lazima wasafiri hapa, kuna watu lazima wasafiri hapa. Dunia inasubiria picha yako, dunia inasubiria visa yako. Nasema hata kama nyumbani kwenu hakuna waliowahi kusafiri kwenye hii dunia, wewe na uzao wako, wewe na nyumba yako mtasafiri, mtaenda mbali. Namwambia mbweha, hawatazuia passport yako. Namwambia mbweha, hawatazuia biashara yako. Namwambia mbweha, namwambia mbweha, Leo namtangazia mbweha, nasema the same God aliyemwezesha Yesu kusafiri. Kuna saa Yesu anasafiri, inafika mahali ana visa ya kuvuka, alafu anafanya muujiza, Yesu anavuka. Hiyo ni tafsiri ya kwamba wale wote waliompokea wakafanyika kuwa wana, hakuna ng'ambo ambayo hawataenda, hakuna ng'ambo ambayo hautakanyaga. Nasema go far, go far in the mighty name of Jesus. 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 My Jesus. Tumejifungia ndani kwa muda mrefu na our enemies wakajua tumemalizika. I normally know, I always I'm telling myself ya kwamba listen John, usifocus na tatizo, focus na kule unakoenda. Siku zote ukifocus na kule unakoenda ndio unapata ujasiri wa kumwambia wewe mbweha, keep quiet, I'll make it. Namwambia mbweha wako akae, akae, akae. Ninawaombea adui zako wakae, ili siku ukiwa unaapishwa, ili siku matangazo yako ya faida yakitoka, wahusike kuyaposti kwenye Instagram, wahusike kuyaposti kwenye status, kwa sababu muda huo yoyote atakayeona hakuna atakayeweza kukumaliza, kwa sababu umequalify, kwa sababu umequalify. Ndio maana on Friday mwishoni nitatamka about the grace of protection, ya kwamba whatever kilichofanyika, yule mbweha atakuzuia. Nenda kamwambie mbweha, my assignment bado haijaisha. Niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Basi niende wapi? Niende wapi? Na mimi nasema hivi, hata lije bulldozer la kuzimu hawatakuhamisha. Hata lije bulldozer la wapi alitakuhamisha until ume accomplish the assignment in the mighty name of Jesus. Chukua sadaka yako. My prayer is very simple. Protection. Chukua sadaka yako, simama hapo ulipo. On Friday tunapozungumza juu ya revival, maana tunazungumza juu ya hata vile ambavyo vimekufa kwenye maisha yetu. Nyosha mikono yako juu. Hebu mwambie Mungu kitu juu ya Ijumaa yako. Mwambie Mungu kitu juu ya Ijumaa yako. Mwambie Mungu kitu juu ya Friday yako. Mwambie Mungu juu ya Friday yako. Lord Jesus, I speak a grace of protection. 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 Lord Jesus, I speak a grace of protection, my Jesus. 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 I speak a grace of protection juu yangu, juu ya familia. I speak grace of protection juu ya mtumishi wako, Pastor Bear na familia yake. I speak a grace of protection. I speak a grace of protection, Lord. I speak a grace of protection to everyone who is here, Lord. I speak a grace of protection, Lord. I speak a grace of protection, Lord. I speak a grace of protection, Lord. I speak grace of protection, my Lord. I speak grace of protection, my Jesus. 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 Jesus, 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 Jesus. Father, I speak a grace of protection.
Barabarani, I speak grace of protection. Majumbani kwao, I speak grace of protection. Mashuleni, I speak grace of protection. Masokoni, I speak grace of protection. I speak grace of protection, grace of protection. You are a soldier. You are a soldier. You have to listen to the voice of the commander. Komanda mkuu anasema you need the grace of protection. Kamanda mkuu anasema on Friday atatuweka huru. Anasema ziko taarifa ambazo zilitoka nje na nataka pambane nazo. I speak grace of protection today. I speak grace of protection. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected and be covered. Karibu weke sadaka yako, tuneni kwa amani ya Bwana. On Friday, our assignment is very simple. Restoration of our information.